Ajili ya kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne na hata kule nyuma kabla ya vizazi vinne. Tunaomba unisamehe kwa kuwa tumegundua vizazi vyote vilifungiwa mahali pa kuto kupata wokovu wa kweli. Leo hii tunaomba unisamehe asubuhi ya leo kwa kuwa tuliuawa tangia zamani na vizazi vikauawa tangia zamani na watu wote wakauawa tangia zamani. Leo hii tunaomba rehema kila eneo kwa damu ya Mungu,
Yeremia 8:1. Nikasema wote ndio mliyotamka haya. Nilisema hivyo. Si ndio nilisema hivyo? Sasa tunamfunika kwa damu ya Mungu wasije wakatuweza. Kwa sababu leo tusipoliamini neno tutakuwa tumeanza vibaya. Lazima tuamini kwamba mmoja akituwakilisha ni sisi wote tumepata. Mimi naomba tu mzee wa toba niletee sadaka. Mungu awabariki. Sasa Esther, nikwambia mbele ya makuhani kwamba pale ulipokuwa nitakupa kuhani ambaye hata kusahau. Mimi nadhani huyu anakufaa. Mimi huyu nilivyomsoma ndani hawezi kukudhulumu. Yaani kule ulikoenda utajenga kwa pesa kutoka pale pale. Watengeneze watoto. Mwezi mmoja umegeuka siku moja. Maana hawezi kuhudumu Tegeta, anatoka Mbezi Luis, haiwezekani. Si sawa jamani? Ila tu mimi ninachokuomba, kamnunulie mavazi ambayo vizuri kama wewe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mpangie chumba pale Tegeta. Halafu na wewe upokee thawabu. Kwako na wewe. Mimi hii naomba kila mmoja ashukuru mwenyewe kwa kweli. Kama umeelewa ibada kwamba leo mabaya tunayageuza kuwa mema, ndio majira iliyosimama. Haya, mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Nakupenda kwa jinsi ambavyo umetenda mambo makubwa. Baba, ubarikiwe, utukuzwe kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Yaliyokuwa mabaya yote yamegeuka kuwa mema. Tunakushangilia siku ya leo kwa damu yako imekuwa kubwa. Sikia, sikia, sikia hiyo. Kuna waliokuwa wanasema, yaani kanisa hili ukienda tu, yaani umejisajili kuzimu moja kwa moja. Sasa hao kuanzia leo wanasema, yaani hakuna kanisa zuri kama hii. Kulikuwa na mafaili mengi yameandika matusi kuhusu kanisa hili. Yaani mafaili yote yanasifia tu. Yaani ulikuwa ukionekana wanatema mate. Yaani sasa hivi ukionekana wanapiga makofi tu. Yaani ukienda mahali walikuwa wanatamani wafunge milango usiingie. Ila leo utakuwa unaambia hivi, utakuja lini jamani? Ndio majira hiyo. Sema Mungu Baba, siku ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya majira ya ajabu ambayo tayari imesimama. Tunakushukuru kwa ajili ya hii sadaka ambayo imesababisha mwana ampishe Baba, kwa kuwa majira leo imara imesimama, majira ya wokovu tele. Tunalibariki jina lako kwa kuwa majira hii imesimama katika Taifa la nje yuko hapa leo na familia yake. Hebu njoo bwana. Njoo wote leo. Tushuhudie Bwana.
Shika neno watakatifu.